Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Watumishi wa umma wametakiwa kuyafanyia kazi mafunzo elekezi wanayopatiwa ili kuweza kuleta mabadiliko ya kiutendaji kwa kuwa na ufanisi na ubunifu katika kazi zao na kuachana na mazoea. Amesema hayo mkuu wa idara ya mafunzo mafupi katika Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, Abdalla Juma Ramadhan, wakati akifungua mafunzo ya watumishi wapya serikalini kuweza kuthibitishwa huko Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema mafunzo hayo ni ya kisheria na kila mtumishi wa serikalini anatakiwa kupatiwa, na ana lengo la kuleta mabadiliko ya kiutendaji kwa kuwawezesha watumishi wa umma kujua haki, wajibu na kanuni na sheria katika kufanya kazi.
La kwanza ni malengo ya mafunzo haya. Mafunzo haya ni kutekeleza takwa la kikanuni ambazo zipo katika utumishi wa umma. Mtumishi wa umma yoyote ambaye ataajiriwa kabla kuthibitishwa kazini lazima afanyiwe mafunzo haya. Kwa hiyo hili mnalolifanya leo ni kuikamilisha kanuni ya utumishi wa umma. Kwa hiyo mategemeo yetu, mafunzo haya yatawaleta pamoja, mkajijua kwamba sisi watumishi wa umma ni kitu kimoja popote pale tulipo. Na ndio maana haikujalisha taasisi uliotokea, kiwango chako cha elimu, kada yako unayoifanyia kazi, nyote mpo hapa leo. Hii inamaanisha nini? Malengo haya na mafunzo haya yana lengo la kutuweka pamoja. Popote utakapomuona mwenzio katika taasisi yoyote, kiwango chochote cha elimu, umjue huyo ni mtumishi wa umma na yeye ana kazi moja sawa na wewe, kuhakikisha tunatumikia kwa nguvu zetu, uwezo wetu, utaalamu wetu, mwisho wa siku tufikie lengo kwenye utumishi uliotukuka. Lakini sambamba na hilo, karibuni sana Chuo cha Utawala wa Umma. Na watu tunapenda watumishi waje hapa kuliko kuwafata, kwa sababu ukija hapa utaona mandhari ya Chuo cha Utawala wa Umma, chuo chenu watumishi. Utapata na we nafasi ya kuona mazingira. Kizuri utakichukua, utaenda kukielezea. Kile kibaya tuachie sisi wenyewe, na kama kuna maboresho basi tuambie, tuko tayari kupokea kwa njia yoyote ile. Kama unahisi ukiandika itakuwa vizuri, basi tumeweka hapo suggestion box, ukitoka weka. Lakini namba zetu zipo, website yetu ipo pia, nenda kule kaangalie, kuna sehemu ya kuweka maoni, weka maoni yako, wala usije ukadharau. Sisi kwetu sisi hatudharau chochote, hata zile unazozisema hizi pumba, sisi tunazigeuza kinakuwa chakula cha kuku, manufaa. Kwa hiyo wewe lete lolote lile, tutaliprocess ili liwe jambo zuri. Kwa hiyo usije ukadharau ukasema mimi nitakuwa na mchango gani wowote, sema, tutapokea. Lakini jengine sambamba na hilo, mafunzo haya yamewaleta pamoja siku tatu mfululizo. Kuna mada nyingi zitazungumzwa, zinakaribia 10, lakini kila moja ina uzito wake. Tunapaswa kuzishika vizuri na baadaye iwe ndio mwongozo wa kwenda kufanya kazi. Matarajio yetu tukitoka hapa sasa, tutakuwa wapya na tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Pia ameziomba taasisi ambazo bado hawajatimiza takwa la kuwapatia mafunzo watumishi wao kutumia fursa ya kuwapatia mafunzo katika chuo hicho ili kuwa na watumishi wenye kujua taratibu, kanuni na sheria za utumishi.
Mwisho, naomba tutoe wito kwa taasisi ambazo bado hazijasimamia hii kanuni ipasavyo. Tunajua wapo watumishi wengi ambao bado hawajathibitishwa. Na katika hili, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko kidogo, gharama kubwa, chuo kimeshusha pia, kuna punguzo manake limeshushwa, ili watumishi wote waliokuwa bado hawajathibitishwa waweze kuthibitishwa, ili zikija ajira mpya kwa hakuna ambaye hajathibitishwa. Kimsingi, kuto kumthibitisha mfanyakazi ni kumnyima haki.
Itapokuja fafanuliwa sheria za kiutumishi, utaona mtumishi bila kuthibitishwa bado hujajulikana kama mfanyakazi halali wa serikali. Kuna stahiki nyingi ambazo zitakuuia vigumu. Hutapata mkopo, hutapata likizo yako, itakuwa na mtihani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kwa taasisi nyingine ambazo bado hawajaleta wafanyakazi wao kutumia hii fursa wakawaleta, na tukaondokana na hizi changamoto na malalamiko haya ya wafanyakazi. Sasa baada ya kusema hayo, naomba sasa nifanye ile kazi niliyotakiwa ya kuyarasimisha. Basi nitamke rasmi ni kwamba nimeyafungua mafunzo haya ya siku tatu leo Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 7. Nawatakia kila laheri, usikivu mwema, na muyashike yale ambayo mtaambiwa, muulize pale patapokuwa pana shaka, na mwisho wa siku turudi kwenye taasisi zetu tukatumikie kwa nguvu kubwa na kwa lengo la uzalendo mkuu.
Kwa upande wake, mkuu wa divisheni ya mafunzo elekezi ya watumishi na wastaafu wa chuo cha IPA, Zakia Daudi Hamis, amesema katika kutekeleza misingi ya utumishi uliotukuka kwa watumishi, suala la uzalendo ni muhimu katika utoaji wa huduma. Aidha, amesema mafunzo hayo yatawasaidia watumishi katika kusaidia serikali kutimiza malengo ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Hudumia umma. Umma unatuelekeza sisi, unatutizama sisi. Kwa sisi tunatakiwa tuwe wazalendo, tuwe na imani na tuweze kufanya kazi kwa taratibu na sheria na kanuni ambazo zipo katika nchi. Uzalendo ni kitu cha msingi pahali popote pale ambapo utapokuwepo. Matarajio yetu, ndo maana serikali ilikaa ililiona hilo. Ndo maana wakakaa pamoja na chuo cha utumishi wa umma pamoja na sheria kuweza kuhakikisha nini kifanyike ili watu waweze kuondokana na hizo malalamiko katika watendaji wetu au kati sisi watendaji katika ofisi zetu za taasisi za umma. Ndio maana tukawa lazima mtu kabla hajathibitishwa uandaliwe hii program makusudi ili kuweza kupata ule mantiki ya nini ye, kwa nini akaajiriwa na kwa nini uko pale na anafanya nini na lengo gani na madhumuni ya kuwepo pale kwake na anahitajika afanye nini kwa wale ambao wanaohitaji nini huduma kutoka kwake. Watumishi nawaambia sio hapa hawajaja kutembea, wamekuja kupata mafunzo. Kwa ndio maana tunamtaka mtu ahudhurie siku zote tatu ili aweze kupata nini kile ambacho kilimtoa katika taasisi yake. Kwa hiyo akae, astahamili, aweze kupata haya mafunzo. Na wale watumishi, maafisa utumishi au rasilimali watu, zile taasisi zao ambazo bado hawajaleta wale ambao tayari washaajiriwa, na waomba wafanye hima waweze kuwaletea, kwa sababu ni lazima hichi kitu. Kama mtu hawezi kuthibitishwa kazini kama hajapata haya mafunzo. Ndio maana kuna nini baadaye, kuna cheti cha utambulisho kwamba kweli amehudhuria haya mafunzo, anapewa mtumishi yote ule wa umma.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.